Utaondoa hiyo nira kwenye shingo yako, na utakapoondoa nira utakuwa huru. Leonard, unamjua Leonard? Ni nani? Baba yake. Ninaamuru kibali na neema ya Mungu, kila nira iliyowekwa maishani mwangu, nira ya mateso, nira ya mateso, nira ya mahangaiko iliyowekwa maishani mwangu, ambayo inasababisha nateseka, vunjika.
Naamuru kibali na neema ya Mungu, kila nira iliyowekwa maishani mwangu, nira ya mateso, nira ya mateso, nira ya mahangaiko iliyowekwa juu ya maisha yangu, ambayo inasababisha
Ili ukuwe huru na upate hizo baraka, ili umnyang'anye ndugu yako hizo baraka, ni wewe kwanza upigane. Namba 2, uamue kuondoa, na utakapoamua utaondoa hiyo nira kwenye shingo yako, na utakapoondoa nira utakuwa huru. Sasa ili nira iondoke, kuna kuaga hesabu, kuna kuaga kitu kinaitwa the prophetic calculation. Ili nira iondoke, pamoja na kwamba nira itaondoka ni sawa, lakini lazima kuwe na hesabu zitakazofanyika. Manake sio tu kuondoa, hesabu yake na jibu yake iko kwela broza blekra tapaina. Kwenye Isaiah 10:27 inasema, tena itakuwa siku hiyo mzigo wako utaondoka begani mwako na nira yako. Kama huyu jamaa anaambiwa wakati utaamua nira yako itavunjika, lazima atafute vile nira itavunjika, na ili nira ivunjike lazima atatiwa mafuta kwenye Isaiah 10:27.
Amen.
Maana kama huyu aliambiwa ndio wewe ukombolewe upate hizo baraka, ondoa nira ya ndugu yako shingoni mwako. Nitaondoaje nira shingoni? Nitaondoa nira wakati ambapo nitapakwa mafuta.
Amen.
Maana Isaiah 10:27 inasema nira itaondoka shingoni mwako kwa kupakwa mafuta. Kanara blues aprila gadahanda, can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Mimi sikufundisha, niko nakutabiria.
Amen.
Waliomharibu ni nani? Aliyeharibu Esau ni nani? Aliyemnyang'anya Esau ni nani? Ni Yakobo. Aliyenyang'anya Esau baraka ni nani bro?
Yakobo.
Ongea tena manze.
Yakobo.
Sema tena.
Yakobo.
Sema tena.
Yakobo.
Yakobo alinyang'anya baraka. Yakobo alikuwa mtoto wa nani? Alipendwa na nani?
Na mama yake.
Yakobo alipendwa na nani?
Mama yake.
Sema tena.
Mama yake.
Sema tena.
Mama yake.
Alipendwa na mamae. Maana yake kulikuwa na tatizo hapo. Kama alipendwa na mamae na mamae akamfanyia vitu. Nipatie wimbo ulio bora 15. Ni mweusi. Hebu angalia jirani, mwambie mimi ni mweusi mweusi, lakini nao uzuri. Ongea tena, sema mimi ni mweusi mweusi, lakini nao uzuri. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Pamoja na kwamba mimi ni mweusi, tatizo sio kuwa mweusi, tatizo ni kukosa uzuri.
Amen.
Unaweza kuwa mweusi, tatizo sio kuwa mweusi, tatizo ni kukosa uzuri.
Amen.
Huna pesa lakini una roho ya utajiri ndani yako.
Amen.
Ubaya ni kukosa pesa na ukuwe na roho ya umaskini.
Amen.
Lakini kukosa pesa na kuwa na Yesu, wewe ni black but lovely. Hey! Mtu mmoja aseme hey!
Hey!
Mimi ni mweusi lakini nao uzuri. Hebu angalia.
Mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Anasema mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Kwenye wimbo ulio bora 1:5, tatizo sio kuwa mweusi, tatizo ni kukosa uzuri. Maana naweza kuwa mweusi lakini niwe na uzuri. Naweza kuwa sina pesa leo lakini na ahadi ya kupata pesa. Naweza kuwa sina watoto leo lakini na ahadi ya kuzaa.
Oh yes.
Pamoja na kwamba sina nyumba, nina ahadi ya kujenga nyumba yangu.
Oh yes. Oh yes.
Pamoja na kwamba kwetu hakuna kiongozi, mimi nina ahadi ya kuwa kiongozi.
Amen.
Ni kweli wanaona sina pesa leo, ila nina ahadi ya kuwa bilionea.
Yes.
Ni kweli ni mweusi, ila nina uzuri.
Amen. Amen.
Mfano wa hema za Kedari,
Kama mapazia yake Yerusalemu Sulemani.
Twende,
Mimi mweusi mweusi, lakini nao uzuri.
endelea, twende kazi, twende, twende,
Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani.
endelea na usomi.
Msichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi,
Msinidharau kuona mimi ni mweusi mweusi. Msinidharau kuona mimi ni mweusi mweusi. Ni kweli sina pesa, but usinidharau. Sina watoto, but usinidharau. Sina kazi, but usinidharau. Usinidharau, usinichunguze chunguze, maana tu sina pesa. Kuna sababu ilifanya niteseke.
Amen.
Sababu hiyo ndio hii. Twende, endelea na usomi.
kwa sababu jua limeniunguza.
Sababu ya kwanza, jua liniunguza. Ina maana nilikuwaga na utukufu, lakini nikawekwa nje, jua likanipiga. Kuna jua ya uharibifu iliharibu maisha yako, ikakausha baraka zako. Hiyo jua ilipong'aa kwako, ilipoangaza kwako, ikakukausha, ukakauka, hauko tena green, ukawa yellow yellow. Wacha nikwambie, walikukausha, lakini pana matumaini ambayo Bwana amesema leo. Endelea pale mahali umeishia, twende. Ya kwanza ni jua limenikausha tu.
Wana wa mamangu walinikasirikia,
Wana wa mama yangu walifanya nini?
walinikasirikia,
Walikasirika juu yangu. Endelea.
waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu,
Waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, ila
bali ya shamba langu mwenyewe sikulilinda.
ina maana wana wa mama yangu waliniweka nilinde kitu ambacho sicho changu. Esau, Yakobo mwana wa mamae akakasirika, akachukua baraka zake na akaachia Esau kitu ambacho sicho chake. Anasema kilichofanya niwe mweusi, one, ni jua imenikausha. Kuna sheria imewekwa kwako. Hiyo sheria imewekwa kwako ndio imefanya unateseka. Hiyo sheria imewekwa kwako ndio imefanya unalia. But I come to prophesy over your life ya kwamba kila sheria iliyowekwa juu yako by force, by fire, inaanza kuondoka kwa neema iliyo juu yangu ambayo ni Kristo Yesu Mesia. Anasema tu, wana wa mama yangu walinikasirikia, wakanipa kulinda shamba ambalo silo langu, ila langu sikulinda. Esau alinyang'anywa haki yake, akapewa kisicho chake. Ndio huyo wana wa mamaye, maana Yakobo ni mtoto wa mama, akanyang'anya Esau baraka. Wana wa mamaye wakamnyang'anya baraka, akapewa vitu sivyo vya kwake. Wacha nikwambie, kuna mtu uko hapa, labda mizimu ya kwenu walifanya ibada, wakaharibu future yako, wakaharibu afya yako, wakaharibu maisha yako. Nataka nikuambie kuna siri kwenye Isaiah 10:27 ya kwamba nayo itakuwa siku hiyo mzigo wako utaondoka begani mwako kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ni kweli umewekwa nira ya familia, ni kweli umewekwa nira ya magonjwa, lakini kwa kutiwa mafuta nira yako inaweza ikaondoka.
Amen.
Ninaongea mahali hapa, hapo unaponisikiliza, upako wa Bwana uwe juu yako sasa, ukavunja nira. Upako wa Bwana uwe juu yako, ukavunja magonjwa.
Oh yes. Oh yes.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.